Yoyote aliyemchukua mke wangu, yoyote aliyemfukua mke wangu hapa chini, hakika nitakufa naye, hakika nitamnyonya damu. Rasna!
Msiniogope, mimi sio mtu mbaya kwenu. Asanteni kwa kuleta duniani. Msinikimbie,
Jini Rasna amenipenda shaka zulu mtu wa kawaida.
Hii. Oya. Nilikwambia tu. Kazi zako za shilingi 10,000 10,000 zinatokea puani. Watu wameshika mode yao kwenye shamba, tumeenda kuyatoa sio majini sio mode gani haya.
Hivi Bonge, wewe unachozungumza wewe unafikiria au unazungumza ni mradi kwamba Mungu kakupa mdomo wa kuongea basi unaongea tu? Mimi ndo nilikwambia tulime kule. Nilikwambia tukalime ule upande wa pili, wewe umekataa tung'ang'anie pale pale.
Sasa leo ndo naamini sio kama kila mwenye kipara ana akili. Yaani una kipara afa una akili.
Mimi sina akili au sio?
Umeniingiza kwenye matatizo, tumekutana sio na majini, sio kitu gani, sio msiuka yale. Aya, tunapataje hela na inakuwaje?
Halafu kwa nini upige jembe pale? Manake wewe 100% Bonge, wewe ulikuwa unajua pale nini kinaenda kutokea. Wewe ulikuwa unajua ile dem lazima atokee.
Kwa mimi ndo najua.
Ndio.
Mimi ndo nimetafuta kazi. Wewe ndo umetafuta kazi, umenipeleka kwenye shamba lako lenye misiuka, lenye mazindiko.
Alafu mimi kinachoniuma, yani kinachoniuma, Shaka, kinachoniuma. Tayari 80% ya kazi tulikuwa tushaifanya. At least tungemalizana na baba mwenye nyumba mlevi. Sasa tunafanyaje?
Na mimi ndo nasielewi. Nikuulize wewe ambao umenipeleka katika ile shamba kwa sababu unajua mimi sipajui pa. Ningekuwa napajua sawa. Nini? Nini? Oh, fungua mlango, fungua mlango. Tunaomba tusamehe. Yaani sisi sio watu wabaya hata kidogo. Na hatukuwa na nia mbaya na wewe wala kuingilia katika shamba lenu. Tunaomba tusamehe.
msiogope, maana nyinyi ndio mmenileta duniani. Nilifungiwa kwenye chumba kwa miaka 5 sasa. Kwa hiyo sitawazuru kabisa, na waahidi sitakuja kuwazuru. Mmeiona hii pete na wakabidhi. Chochote mtakachokihitaji kwa muda wowote mtakipata, na hata mkinihitaji nitafika. Njoeni mchukue.
Kachukua pete basi.
Nani?
Wewe
Wewe una akili wewe? Wewe si ndo mibonge minyama ndio uende ukachukue pale.
Sasa mimi ni bonge kati mwembamba kabisa kaka na kilo 60.
Hebu kuwa unajitambua basi.
Eti nani alikuchukua pete?
Njoo wewe kibonge.
Mungu wangu umenielewa.
Jini Rasna, Jini Rasna amenipenda shaka zulu mtu wa kawaida.
Pengine mwenzie kibonge leo kieleweka leo, asijalewa. Ningekuwa nimelewa je? Leo lazima isome namba. Mimi nataka kodi, ninataka kodi, Tinginya tinginya na kipala. Ninataka kodi. Ninataka kodi. Tinginya tinginya. Mwenye mjengo ushafika. We tinginya tinginya. Alafu kwenye mkataba hajasoma, umeacha geti wazi. Hey, kodi inaongezeka. We tinginya tinginya.
Sasa ni nani anamtaja? Kaka, haya mambo tunakuja kwenye movie tu. Ila wewe rudia taka. Nimekwambia chagua kaka kazi inayoeleweka. Hujapata hela tunatafuta.
Kaka, tuna elimu sisi. Tuchague kazi kaka, sisi tumesoma.
Oya. Hilo. Kweli ni pete kaka.
Sasa
Tukimwita anakuja na tukimwomba chochote anatupa.
wewe koma tena ukome.
Sikia, tumalizane kwanza na mzee. Tunakuja mzee. Funguo tunahitaji sasa. Kwa funguo chapa. Tunakuja mzee.
Kwenye mkataba hajasoma, umeacha geti wazi. Hey, kodi inaongezeka. We tinginya tinginya.
Tunakuja mzee wangu.
Nakuja mzee wangu, chazeeka pumbavu. Toka nje. Toka nje. Hii. Leo umejichanganya. Ndio nataka kodi.
Mzee wangu. Tuvumilie basi hata siku mbili tutakuletea.
Tena bora wewe kipala umetoka nje. Pala ukoko wewe. Jana nimekuja ukasema 2 days. Si ndio? 2 days utalipa kodi yangu. Leo tarehe 28 hujanipa kodi.
Sikiliza mzee bwana, sie kama alivyokuelekeza Bonge, sasa tumefeli, au sio bwana? Kwa hiyo kimsingi wewe tusikilizie hizo 2 days nini? Tutamaliza michongo yote nini baridi.
Kijana damu inachemka, wewe nataka kodi.
Siku mbili tu hizo.
Subiri kipala analita mzee, anipe, anipe.
Takulipa mzee wangu siku mbili tu.
Hey, hey, chombo hicho. Mnaona kipala, mnaona chibonge. Sasa nataka kodi yangu nyie washenzi. Nataka kodi, nataka kodi, nataka kodi.
Kaka, mzee malaya huyu. Na tushukuru Mungu mwanamke katuokoa, mpangaji mwenzetu katuokoa. Sikia. Tunafanyaje?
Mwanangu mimi hata sielewi. Mimi nakusikiza wewe.
Tushafeli. Ila mawazo yangu tujaribu kuitumia pete kwa sababu kama amesema anatupa kitu chochote, kwani tusitumie pete?
Sema ujue mwanangu, mimi mazingira yangu mimi kuamini mambo ya kishirikina mimi siamini. Yaani siamini kama yule demu yale mambo alozungumza kwamba tukitaka nini, tukitaka nini kupitia hiyo pete tunaweza tukapata. Sijui.
Kama ameweza kutokea tujaribu. Kwa sababu hata mimi kaka sijai kuonaga mamovie kama hayo, mtu anatokea kwenye mamovie huko, lakini leo nimeiona movie live, mtu anatokea kweli. Tujaribu. Kama ikishindikana basi tutafute kazi nyingine, tufanyaje? Mzee mwenyewe kashaenda kupiga mzigo, shalewa huyo.
Kwa hakika kama vipi? Poa. Oe mzee. Wewe vipi mwanangu? Hapa tushakutana na mambo ya ajabu, unajua unatuletea mambo ya ajabu mzee, unajua usitunyanyase kisa hela yako wewe.
Kipara tinya tinya huko ndani nimekutana na miuno sumu, miguno, ming'ulo. Sasa sikilizeni, wewe mpangaji mwenzenu kawaokoa, anasambwanda linatikisika teke teke teke, ila kodi yangu nataka, kodi yangu sema nataka.
Nataka.
Jioni ya leo nataka kodi yangu. Naenda kuoga kutoa janaba, nikirudi kodi yangu nataka, si ndio?
Haina noma mzee.
Sawa, ila jamani, nataka niwape siri, kamchezo nimekakimbia, kamchezo nimekakimbia, katumia nkongo.
Oe mzee, viatu vyako nasahau.
Hey. We nkongo bara, nkongo, nkongo.
Hivyo mzee, unajua mara ataacha lini ndugu yangu?
Tafuta na wewe nyumba kama hizi uone kama utakosa kufanya umalaya. Kwa sababu hela sisi zinaingia muda wote.
Jini Rasna
Tutafanyaje sasa?
amenipenda
Ni bora tujaribu. Kama itafanya kazi sawa. Kama haitofanya kazi sawa, tuichukue pete, kwa sababu yeye mwenyewe alituambia kwamba tukitaka chochote na tukimuita anakuja. Tumuombe hela ya kodi. Kuliko kuaibika kaka kutoa vitu vyenyewe na tuna godoro moja tu ndani. Mademu watachukuliaje? Watu wengine watachukuliaje? Nje mahesabu tutaona godoro moja.
Yaani kaka, hapa nimekaa, nimefikiria, nimekaa na halmashauri yangu ya kichwa, kila nikifikiria vitu vina bounce. Nisikilize. Mimi nakusikiliza wewe kaka. Utakachokiona kinafaa tufanye. Kama tukakabe, tukafanyaje, tukafanyaje, ili mradi tupate hela tumalizane na mzee.
Unasikia?
Wewe utajua mwenyewe. Yule demu wako nakujua.
Hebu tulie basi. Dada Jini. Dada Jini.
Your wish is my command. Niambie mnachokitaka.
Yaani sisi tuna changamoto dadangu.
Mwambie moja kwa moja changamka.
Na ulituambia kwamba tukikuita utakuja. Mwenye nyumba hatudai kodi. Shilingi 50,000. Kwa hiyo tunahitaji msaada wako unaweza kutusaidia shilingi 50,000 au hata 100,000 hivi. Iweze kutusaidia kwenye maisha yetu au tunaishi dadangu.
Shaka unaharibu. Mwambie tupate 200,000.
Acha tamaa huko. Kwa hiyo msaidie 50,000 dadangu, 100,000 tushukuru Mungu tu tuweze kulipa kodi. Alikuchukua nani hela?
Yoyote.
Nakujua kwenye hela. Kausha.
Daddy, wherever you are, remember me in whatever you do. I love
Jini Rasna.
Muda wote mtakao nihitaji nitafika kwa wakati.
Bonge!
Oya.
Ngoja.
Kaka. Mama. Kaka ya mambo naona kwenye movie. Hebu sasa kumbe hii pete inaweza kaita hela Mungu wangu.
1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9.
5 kaka, 6, 7, 8, 9.
Kaka Keivanti kubwa moja, eneji mbili.
Bosha wewe.
Keivanti moja, eneji mbili.
Sasa kaka, kumbe zile ndio kazi za kutafuta. Tu tunalima kaka, tafuta kazi za kulima.
Keivanti. Nisikilize. Keivanti kwanza hii.
Unajua kumbuka natudai kaka. Na kwamba hapa tukiamua kuomba chochote tunapewa. Kaka, tafuta kazi za kulima, tunazindua kajini, tunapata hela.
Sasa inawezekana vipi watoto wazuri kama wanayuka hivi?
Tusijiulize sana kaka. Cha msingi tumepata hela. Sisi tushakuwa matajiri na tumtumie vizuri kaka. Na hamna mtu yote kumwambia kama tuna pete ambayo inatoa hela.
Mimi simwambii mtu, ila hapa mimi nina wazo. Tukubaliane kabisa.
Wazo gani?
Nani mwenye kipara?
Wewe.
Pete nikae nao mimi kwanza.
Ushaanza tamaa zako. Aliyepasua chupa nani? Si mimi?
Mimi nakujua wewe ukishapata hela shaka kwa mademu zako anakuja na demu wako anapenda hela nakujua.
Wewe lilo usinizunguke. Mimi ndo nimepasua chupa, inabidi mimi nikae na pete. Ushanielewa? Ungekuwa mpasua chupa wewe sawa, nimepasua mimi ndio maana hata kuna muda akaniambia kwamba njoo chukua pete wewe kibonge, si nilienda mimi, ulienda wewe.
Huyo sawa. Mzee,
Leo kaula chuya.
we are coming.
Sikia, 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 sikia. Shika mzigo wewe. Hey, nyingine shika.
We are coming.
Yeah. Let's go.
Keivanti.
Jini Rasna.
Jini Rasna amenipenda Shaka Zulu mtu wa kawaida.
Karibu mume wangu.
Umeshindaje?
Salama kwema.
Salama kabisa.
Vipi mume wangu? Mbona kama haupo sawa? Ushafanikisha kweli?
Kiukweli hali bado ni ngumu, bado mambo hayajakaa sawa kabisa. Kimsingi maisha ninayoishi mimi naona kabisa si maisha yangu. Sistahili mimi kuishi maisha haya ninayoishi. Nimechoka kuigiza, nimechoka kupretend. Ninahitaji kubadilika. Kwa hali iliyofikia sasa hivi, ninaweza nikasema kwamba nimechoka kuwa hivi.
Mume wangu, ukumbuke nilichokwambia. Nikakwambia tumshirikishe mama ili jambo huenda atatusaidia.
Si kwamba nimetingwa kiasi hicho ama nimeshindwa namna hiyo. Najaribu kutafuta namna ya kuweza kutoka katika mtego huu. Kiukweli hili swala bado sijalishindwa. Kwa kuwa bado ninaishi, nitapambana mpaka nihakikishe napata njia ya kuweza kulitatua. Endapo mambo yakaniwia vigumu, ndipo takiwa tuwashirikishe watu wengine wa nje. Lakini kwa hivi sasa hili jambo la kwangu mimi na wewe tu, na kama mambo yatakuwa magumu zaidi, hawa watu wa nje ndipo utapata nafasi ya kuweza kuwashirikisha. Hata hivyo, mke wangu, hapa ngaterefisha. Acha niingie ndani nikaoge nipumzike.
Mume wangu, japo pa nini?
Baby, hamna siku ambayo nimekumisi kama leo. Sasa leo nataka nikukule, nikukamie mpaka mwenyewe uridhike, mpenzi wangu. Na leo kitu kingine ambacho nataka nikwambie, rafiki yangu leo haji na wala mwenye nyumba hatukusumbua. Kwa leo ni sisi tu, tunakimbizana huku, tunakimbizana huku, ni sisi tu.
Unasema kweli? Usije ikawa kama siku ile.
Kweli mpenzi wangu, hata mwenye nyumba sidhani kama atakuja kama siku ile alivyokuwa amekukera. Kwa hiyo kuwa na amani kabisa.
Kweli?
Eh. Hey, jamani, sasa sasa baby, ule masuala ya kulala sasa leo ndo nataka nikukule wewe, nikukule mpaka nikukule tena.
Yaani kwa nilivyokumisi nitakupa kitu ambacho sijawahi kukupa siku zote.
Baby, unasema kweli? Sasa hatuwezi kufanya hichi kitu mpenzi wangu kabla sijaoga, si unajua lazima niwe msafi ili tukilala wote tuwe wasafi. Ngoja niende nikaoga haraka haraka, nakuja sasa hivi, sio?
Sawa, usichelewe.
Hawezi kuja, nakuja. Nakuja sasa hivi. Leo nimeshamwambia kabisa kuna ugeni aji. Nakuja baby.
Sijisikii kula hata kidogo, mke wangu. Ite.
Japo ndume wangu ukaandaa nduvunji ukalyapo na fimu fili.
Ngatele fijo mkasi wangu.
Nzikuliapo njenga ningo ukali.
Leo kitakaga jambo unataka liwe hilo hilo. Une nguti ngatele we kuti ndiemo. Kwa uo wiki.
Unengula panani uruka pakulambalala. Nitakulya ficho.
Sawa.
Haya.
Umesali?
Na wewe tangu lini?
Uvivu tu.
Muone. Mbona niiga kimoja? Sio kawaida yako wewe, huwa unazoa. Cha kwako.
Laki.
Unataka paja? Paja la baba. Muone. Haya. Ngata kidogo. Na wewe. Haya basi tule. Penda mapaja. Nilikuwa sina mpango wa kula kuku leo. Lakini kwa ajili yako nasababisha nile. Ndio maana nakupenda hapo mke wangu. Niletee chips kuku ngasema huyu. Kama nimletea ninachokitaka.
Ndio nakupenda.
Kwa kiusa kula kukaja tusezanie mbalaga. Ngasi alipo hapo. Kwa waingu sitanja. Wewe pa nguri sasa. Sela.
Baby, I'm sorry kwa kuchelewa.
Shaka mume wangu, usiniogope, maana wewe ni mume wangu.
Mimi mume wako? Mimi na mpenzi wangu na nilimwacha hapo, umempeleka wapi?
Hauna mpenzi mwingine zaidi yangu mimi. Naomba uje tulale.
Mimi nampenda sana mpenzi wangu. Yupo wapi mpenzi wangu?
Shaka, hauna mwanamke mwingine yeyote zaidi yangu mimi. Ole wako nikukute na mwanamke yoyote, utaniuzi. Maana wewe ndio ulopasua ile chupa na wewe ndio utakayenioa. Shaka, njoo tulale.
Tulale. Hamna kitu mimi nalala za mwanamke mimi.
Njoo bana.
Mama Sita, te quiero tocar mi amor. Mama Sita, te quiero tocar mi amor. Mama Sita, te quiero, te amo. Mama Sita, te quiero, mi amor. Nilikukumbuka sana. Nimekuja kukuchukua tuondoke nyumbani.
Hussein Daniel, umeshachelewa. Ulinifungia kwenye chupa kwa miaka 5 na mkasema mtu yote atakayepasua hiyo chupa ndo atakayenioa. Sasa kashatokea mtu wa kuipasua hiyo chupa. Kwa hiyo nipo kwenye mahusiano sasa.
Mama Sita, huyo mtu ambaye amekutoa kwenye chupa ni jini kama sisi au ni binadamu wa kawaida? Na kama ni jini kama sisi, anatokea mashariki, magharibi, kaskazini au kusini?
Ni binadamu wa kawaida, lakini huyo huyo ndio mpenzi wangu.
Unawezaje kuwa na binadamu? Wewe ni wa kupendana na binadamu? Mama Sita, Kumbuki wazazi wetu na mababu zetu walituambia nini kuhusu binadamu. Binadamu ni watu wabaya sana. Please, kabla haujaniuzi au kutumia nguvu zangu, naomba tuondoke ujinini.
Hussein Daniel, umeshachelewa.
La!
Jini Rasna, Jini.